Isaya sura ya 11. Na kitawi kitatoka katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Na Roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya akili na ufahamu, roho ya shauri na uwezo, roho ya kuogopa Bwana. Haleluya. Na furaha yake itakuwa katika kuogopa Bwana, naye hata hukumu kwa kufuatana anayoona kwa macho yake, wala hata hamakia kwa kufuatana anayosikia kwa masikio yake. Lakini atahukumu masikini kwa haki. Haleluya. Naye ataonya wanyenyekevu wa dunia kwa haki. Na atapiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kwa pumzi ya midomo yake ataua waovu. Na haki itakuwa mshipi wa viuno vyake, na uaminifu mshipi wa kujifungia kwake. Na imbwa ya poli atakaa pamoja na mwana kondoo, na chui atalala chini pamoja na mwana mbuzi. Mwana ng'ombe na mwana simba na kinono watakuwa pamoja, na mtoto mdogo atawaongoza. Haleluya. Ng'ombe na dubu watakula pamoja, watoto wao watalala pamoja, na simba atakula majani kama ng'ombe. Na mtoto wa kunyonya atacheza juu ya tundu la nyoka, na mtoto aliyeacha maziwa atatia mkono wake juu ya pango la namna ya nyoka mwenye sumu. Hawataumiza wala kuharibu katika mlima wangu wote mtakatifu, maana dunia itajaa na kujua Bwana kama vile maji yanavyofunika bahari. Haleluya. Na itakuwa katika siku ile, shina la Yese linalosimama kuwa kama bendera kwa makabila ya watu, kwake mataifa watatafuta, na pahali pake pa kupumzika patakuwa na utukufu. Na itakuwa katika siku ile, Bwana atanyanyua mkono wake mara ya pili, ajipatie baki la watu wanaobaki kutoka Asuria na kutoka Misri na kutoka Patro na kutoka Kusi na kutoka Elamu na kutoka Sinari na kutoka Hamati na kutoka visanga vya bahari. Naye atawekea mataifa bendera na atakutanisha watu wa Israeli waliotupwa na atakusanya watu wa Yuda waliosambaa kutoka ncha ine za dunia. Na wivu wa Efraimu utaondoka na wale wanaochokoza Yuda watakatiliwa mbali. Efraimu hawataonea Yuda wivu, wala Yuda hawatachokoza Efraimu. Nao wataruka na kushuka juu ya bega la Wafilistini upande wa magharibi, nao pamoja wataharibu watoto wa mashariki. Watanyosha mkono wao juu ya Edomu na Moabu, na watoto wa Amoni watawatii. Na Bwana ataharibu kabisa ulimi wa bahari ya Misri, na kwa upepo wake wa moto sana atatikisa mkono wake juu ya mto, naye ataupiga na kuugawanya uwe vijito saba, na atavukisha watu na viatu visivyopata maji. Na njia kubwa itakuwa kwa baki la watu wake watakaobaki kutoka Asuria, kama vile ilivyokuwa kwa Israeli katika siku ile alipotoka katika nchi ya Misri. Haleluya.